Akili ya mwanadamu imekuwa wired au tunasema imeundwa katika mfumo ambao huwa inapenda sana kitu tunaita instant gratification. Instant gratification maanake ni ridhiko la hapo hapo. Ndio maana unakuta kwamba ukipata pesa tu unakuwa unawaza labda nene nikale nyama choma, au kuna sehemu nilikutana na duka zuri fulani la nguo, basi ni vizuri niende nikanunue. Yaani inakulead au inakuongoza kwenye kufanya vile vitu ambavyo vitakupa ridhiko la hapo hapo. Watu ambao wamefanikiwa, kitu walichoweza ni kusimamia akili yao ili isiwapeleke kwenye instant gratification, ila iweze kufanya kitu kinaitwa delayed gratification. Delayed gratification ni kuweza kuahirisha ridhiko la sasa hivi kwa ajili ya ridhiko la baadaye la muda mrefu zaidi. Pesa yako ambayo umeipata leo ukaweza kuitunza na kuweza kuiwekeza, inaweza kukupa ridhiko kwa baadaye. Umeidelay ile gratification, imechelewa sawa, lakini itakuwa ni ya muda mrefu zaidi, kwa sababu pesa uliyowekeza itazaa. Kwa hiyo itakupa ridhiko la muda mrefu, ila sio kwa sasa hivi. Kwa hiyo watu ambao wamefanikiwa wameweza kumaster hiyo art ya delayed gratification, na watu ambao hawajafanikiwa wameshindwa kumaster hiyo art of delayed gratification. Kwa hiyo wanaendelea kufall kwenye ule mtego wa instant gratification. Kwa kama na wewe unataka kufanikiwa, hatukatai we mtu kuweza kupata instant gratification, lakini issue inakuja kwamba ni kwa kiasi gani, na ndio maana tunaambiwa kwamba ili uweze kufanikiwa, ukipata income yoyote, ukipata mapato yoyote, kwanza wekeza angalau 10%. Hii inayobaki unaweza ukaipeleka kwenye kutengeneza instant gratification. Changamoto iliyopo ni kwamba akili huwa haikuruhusu kufanya hivyo kama huwezi kuimanage. Inachotaka yeye ni kwamba utumie pesa yote uliyopata kwenye instant gratification na itapumzika tu pale ambapo ile pesa itakuwa imeisha. Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa kwamba watu waliofanikiwa wanaanza kuwekeza kwanza, halafu inayobaki ndo wanatumia. Unataka kuwa kwenye kundi gani? La watu ambao wanataka kupata instant gratification na kuweza kuwa na maisha magumu baadaye, au watu ambao wanapata instant gratification kwa kiasi kidogo, lakini wanawekeza zaidi kwenye kupata delayed gratification ambayo itakuwa ni ya muda mrefu na kuweza kuenjoy kile kipato walichokiwekeza kwa muda mrefu zaidi. You have to choose wisely. Until next time, see you.